Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ndipo zako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bidada Kajala Masanja bana kumshusha kichambo mzee Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World. Hii ni baada ya mashabiki wa mzee Harmonize bana kumzungumzia vibaya sana bidada Kajala Masanja na kuonekana kwamba yeye ndo chanzo cha ugomvi wa mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World na baby girl wake, hapa anamzungumzia bidada Posh Queen. Sasa ikumbuke kwamba hivi sasa bana kwenye mitandao ya kijamii story ambayo imekuwa ikizua gumzo kubwa sana, hii ni baada ya kuenea kwa taarifa za mzee mzima Harmonize pamoja na bidada Posh Queen kwamba wameachana. Hii ni baada ya Harmonize bwana kumunfollow mwanadada Posh Queen kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kufuta picha zote ambazo alishawahi kupiga na mwanadada Posh Queen, lakini alifika mbali zaidi kufuta video clip, lakini pia alimblock kabisa mwanadada Posh Queen huko Instagram. Sasa baada ya kuenea kwa hizi taarifa tulimuona naye pia bidada Posh Queen bana naye pia akaona kwamba isiwe shida, naye pia aliingia kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliamua kumblock Harmonize, lakini pia aliamua kumunfollow, lakini pia naye alifanya kama alivyofanya Harmonize kutengeneza mazingira ya kufuta picha pamoja na video zote ambazo alishawahi kupiga na mzee mzima Harmonize. Sasa baada ya kufanya haya bana, baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba Harmonize na bidada Posh Queen bana dhahiri shairi wameachana. Sasa kama hawajaachana, kwa nini wameamua kulambana block? Lakini pia kwa nini wameamua kuunfollowiana? Lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa nini wameamua kufuta vyote ambavyo walishawahi kupiga wakiwa pamoja? Kwa hiyo dhahiri shairi ya kwamba wala bana wameachana, na imekuwa kawaida ya wasanii bana, wanapoachana bana lazima waje kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye mtandao wa Instagram ambao umekuwa ukifuatiliwa na mashabiki wengi sana, kutengeneza mazingira ya kuanza kufuta picha, kuanza kuunfollowiana. Kwa hiyo dhahiri shairi ya kwamba Posh Queen na bwana mkubwa Harmonize bana penzi lao limevunjika. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo imekuwa ikitrend kinonoma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba nini sababu, nini chanzo cha ugomvi wa Harmonize pamoja na bidada Kajala Masanja, Posh Queen mpaka kufikia hatua kutengeneza mazingira ya kuanza kulambana block huko Instagram. Sasa ni kitu ambacho kimekuwa kikijiuliza sana kwenye vichwa vya watu, kuna nini ambacho kinaendelea baina yao, kwa sababu tokea haya yote ambayo amekuwa akienezwa kwa mitandao ya kijamii tokea juzi, jana na leo, Harmonize hajazungumza chochote na wala sio kawaida yake. Lakini pia bidada Posh Queen hajazungumza chochote juu hiki, na pia sio kawaida yake, kwa kwamba mapenzi ya mwanzo ya Posh Queen na huyo mpenzi wake wa mwanzo bwana walipoachana, alizungumza kusema kwamba ameachana na alisign out kurudi kwa mzee Harmonize. Lakini hata pia Harmonize naye alipoachana bidada Kajala Masanja alikuja kwa mitandao ya kijamii kuzungumza kwamba wameachana, lakini pia amezungumza kusema kwamba next time atakuja katika mahusiano yake mapya, na tuliona akiwa na mahusiano na bidada Posh Queen. Lakini wala bana walifika mbali zaidi baada ya mzee mzima Harmonize bana kutangaza ya kwamba atafunga naye ndoa bidada Posh Queen mwezi Oktoba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana, kwa nini Wailawa wameamua kufanya haya, wengine wakiamini kwamba ameachana, lakini wengine wakisema kwamba huenda ikawa labda Wailawa bana wamekuwa wakitafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii, huenda ikawa labda hawajaachana, mbona hakuna mtu ambaye anazungumza lolote juu haya ambayo anaendelea. Lakini baadhi ya mashabiki baada ya kupeleleza zaidi ilionekana kwamba bidada Kajala Masanja bwana kumbe yeye ndio chanzo ambacho kimepelekea kusababisha bana Harmonize pamoja na bidada Posh Queen bwana kulambana block huko Instagram. Na watu wengi wamezungumza haya, hii ni kutokana na mzee mzima Harmonize bana, siku ya wananchi bana, juzi kati hapa walikuwa Yanga wakiwa na ile tamasha lao inajulikana kwa jina la Yanga Day. Bwana mkubwa Harmonize alisikika akizungumza kusema kwamba alimzungumzia Kajala Masanja. Sasa yeye kitendo cha kumzungumzia Kajala Masanja huenda kalaba ndio chanzo cha mwanadada Posh Queen bwana kumind kwa nini Harmonize amekuwa akimzungumzia Kajala Masanja siku zote, au Harmonize bado anampenda Kajala Masanja. Hicho ndicho ambacho kimekuwa kisound kwa mwanadada Posh Queen. Kwa hiyo huenda kalaba ikawa ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha bana Posh Queen kumlamba block mzee mzima Harmonize huko Instagram bana. Ni sababu ambazo baadhi ya mashabiki wamezizungumza na kuanza kumrushia maneno bidada Kajala Masanja kuonekana kwamba yeye ndio chanzo na sababu ambayo imepelekea kusababisha Harmonize na bidada Posh Queen bana kuachana. Sasa baada ya hizi rumors kumtoka jamii, watu wengi kumface mwanadada Kajala Masanja, Kajala Masanja akaona kwamba isiwe shida. Kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, Kajala Masanja ameachia caption ambayo imeonekana kwamba kama vile ameajibu wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia Yeye kuonekana kwamba ndio chanzo ambacho kimepelekea kusababisha bwana kuvunja penzi la mzee mzima Harmonize ambaye ni ex wake wa zamani pamoja na baby girl wake Harmonize. Hapa anamzungumzia bidada Posh Queen. Alifungua kusema kwamba naomba msinihusishe juu ya mahusiano ya Harmonize na Posh Queen, kwa maana kwamba tokea nimeachana na Harmonize nipo nafanya maisha yangu na wala sikuwahi kufikiria kujirudi kwa mzee mzima Harmonize hata siku moja, kwa maana kwamba mimi na Harmonize tulishamalizana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mimi nilikuja mjini kabla ya huyo Harmonize ambaye mmekuwa mkimzungumzia, kwa maana kwamba nilikuwa maarufu kabla ya Harmonize. Sasa mnapokuwa mnanizungumzia mimi na Harmonize, mnaendelea kumpa umaarufu Harmonize kupitia mimi. Ukweli ni kwamba sijawahi kutamani wala kufikiria kujirudi kwa Harmonize, ila Harmonize ni limbukeni wa mahusiano, lakini pia Harmonize ni limbukeni wa wanawake, na asipoangalia watamtumia kweli kweli, kwa maana kwamba wataendelea kumchuna pesa zake mzee mzima Harmonize kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya, kwa maana kwamba inatakiwa ashtuke mapema juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini kunihusisha mimi katika mahusiano na Harmonize, hicho kitu naomba msitishe, kwa maana kwamba sijawahi kufikiria wala kutamani kujirejesha kwa Harmonize hata siku moja, kwa maana kwamba aliyoyafanya kwangu yanatosha. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bidada Kajala Masanja kupitia kwenye moja ya post ambazo alipost huko Instagram, lakini pia kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, baada ya kuulizwa hilo swali juu ya watu wengi sana kumhusisha yeye kuwa chanzo cha ugomvi wa Harmonize na bibie Posh Queen, na kufika mbali zaidi kusema kwamba hajawahi kutamani kurudiana na Harmonize na yeye na Harmonize walishamalizana muda mrefu sana, kwa maana kwamba yale ambayo amemfanyia Harmonize yeye bibie Kajala Masanja hata kuja kuyasahau na wala hawezi kumsamehe Harmonize kama. Lakini Harmonize huenda ikawa labda yeye kwenye kichwa chake bana bado anaamini kwamba kuna siku bibie Kajala Masanja atamrudia, ndio maana amekuwa kila siku akimzungumzia bibi huyo, na hata kwenye hii nyimbo yake mpya Sensema bwana alimtaja bidada Kajala Masanja. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba Harmonize bado anatamani kujirejesha kwa bibie Kajala Masanja. Sasa baada ya yote bwana, bibie Kajala Masanja akaamua kumshushia kichambo mzima Harmonize na wale wote ambao wamekuwa wakizungumza juu yake yeye kuhisia kwamba anataka kurudiana na mzee mzima Harmonize. Sasa kwa hiki ambacho nimekusogezea, unadhani kwamba kuna ukweli wote hapa ambao unaendelea kwamba Kajala Masanja ndio chanzo cha kuwagombanisha Harmonize na bibie hapa namzungumzia Posh Queen, juu hiki ambacho nimekusogezea hapo? Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kali ambako na trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora cha kupatia updates zote za mastaa wanaowapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.